Mheshimiwa Waziri, tuko hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kuja kuzindua mpango wetu ambao ni mpango wa NMB Hekima, ambao ni mahususi kama nilivyosema kwa ajili ya benki ya NMB na ni maalum kwa ajili ya wastaafu na wastaafu watarajiwa, ikiwa ni kuenzi mchango wao mkubwa kwa taifa letu. Hongereni sana wastaafu wetu na wastaafu watarajiwa. Kupitia Hekima Plan, kama ambavyo nimezungumza, benki ya NMB imeweka bayana masuluhisho mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, tutatoa elimu na tutatoa elimu siku ya leo, tutatoa elimu na tutaendelea kutoa katika maeneo mbalimbali nchi yetu na katika makundi mbalimbali kuhusiana na masuala ya ustawi wa afya, lakini vile vile usalama wa fedha zao. Pili, tutaonyesha au tuta showcase fursa mbalimbali za uwekezaji kwa wastaafu na watarajiwa wastaafu. Kwa mfano, kuwekeza kwenye hati fungani za NMB au hati fungani za serikali. Lakini vile vile uwekezaji wa amana kupitia akaunti maalum ya muda mfupi, akaunti maalum ya muda mrefu ambazo zitamwezesha mstaafu au watarajiwa wastaafu kupata kipato cha ziada. Lakini vile vile tutawatambulisha kuhusiana na bima za maisha. Kwa upande wa bima za maisha, ulemavu wa kudumu na kwa wakopaji, bima za mali. Na bima hizi zote, Mheshimiwa Waziri, ni bima zenye gharama nafuu na shindani sokoni. Vile vile tutawaonyesha au tutawafundisha au tutatengeneza awareness kwenye mikopo ambayo ni mahususi kwa ajili ya wastaafu. Na mikopo hii, Mheshimiwa Waziri, ni mikopo ambayo ina gharama nafuu, lakini imejikita kwenye maeneo, kwa mfano mikopo ya nyumba, mikopo kwa ajili ya ndugu ambao ni wategemezi. Tunaelewa kwamba wastaafu kwa wakati mwingine wanaweza wakawa na jukumu la kulipia ada kwa watu ambao ni tegemezi kwao, lakini hiyo mikopo pia itatolewa. Pia itakuwepo mikopo ya ujasiriamali, mikopo ya kilimo, mikopo ya uvuvi, mikopo ya ufugaji, na yote hii ni mahususi na imeandaliwa kwa masharti ambayo yanaendana na wastaafu wetu. Lakini la mwisho ni kuhusiana na akaunti maalum kwa wastaafu, na akaunti hii haitakuwa na makato kwa mwezi, lakini akaunti hii pia inampa nafasi mstaafu kupata mkono wa pole mpaka kiwango cha shilingi milioni 2 endapo yeye au mwenza wake kwa bahati mbaya atafariki. Pamoja na mkono wa pole, akaunti hii itamwezesha mstaafu kupata mpaka kiasi cha shilingi milioni 2 endapo atapata ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo ni jinsi gani uone tumejipanga na kifurushi hiki ambacho kina masuluhisho mbalimbali, kuanzia kwenye kuweka akiba kwa maana ya kuwekeza, lakini fursa za mikopo, lakini pia masuala yanayohusiana na bima.
Kwa hiyo tu ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunazingatia kuwa na matumizi bora ya fedha tunazozipata baada ya kustaafu. Narudia kusisitiza, fedha hizo ni za kwako, sio za kijiji wala sio za mtaa wala sio za ukoo, ni za kwako. Kwa hiyo ziwekee malengo ukitambua kwamba unahitaji kuendelea kujihudumia, unahitaji kuendelea kuwa na bima ya afya, unahitaji kuendelea kuwa na maisha ambayo ni maisha ya staha. Na nimependa hili neno kwamba stafu kifahari. Nani asiyependa ufahari? Lakini hauwezi ukapatikana kama huna mipango madhubuti. Wakati mwingine mtu anaishi kwa dhiki, sio kwa sababu alikuwa na dhiki, anastahili kuishi maisha hayo, ni kwa sababu tu hakupata ushauri na kuwa na mipangilio mizuri wakati alipokuwa na fedha. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzingatie matumizi bora ya fedha zetu, uwekezaji makini, ili kuepuka utapeli ambao unajitokeza, ili kuepuka kutapanya tapanya zile fedha, na mwisho wa siku wazee wanaostaafu tunaona wanaishia kuwa na msongo wa mawazo. Tunaona magonjwa yanaongezeka, magonjwa yasiyoambukiza yanaongezeka kwa sababu mtu anakuwa hana furaha, na hii inasababisha hata wengine Tukaharakisha kwenda kwa Mola wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana, niwasihi sana wazee wangu kuzingatia mafunzo haya yamekuja kwenu. Kwa hiyo tumeweka mifumo PSSF na NSSF chini ya muda wa siku 60, yaani haizidi siku 60 mstaafu anakuwa amepata mafao yake. Kwa hiyo nirudie kuchukua nafasi hii, kama kuna mstaafu yoyote hapa nchini amestaafu na zimepita zaidi ya siku 60 hajapata mafao yake, basi ana kila sababu ya kunifikishia taarifa ili nishughulike na hao watakaokuwa wanamkwamisha.